Mimi ni Apostle Solomon K. Nataka tuendelee kumdiscuss shetani na kumjua vizuri. Watu huonyeshana kama kwamba shetani ni adui wa Mungu na kama ni adui mkubwa, hawaelewani. Hapana, huu ni uongo. Shetani ni Mungu na Mungu ni marafiki tu, ni ama ni mtu na mtoto wake. Mtoto wako hata kama ni mkorofi, hata kama ni mbaya, anakuwa mtoto wako na akona haki ya uzazi, akona haki apate haki ya mzazi kwako. Sasa shetani anakuwa na haki kwa Mungu kulindhi anacho anafaa kulindhi, na pia Mungu humpatia shetani kazi awe mtumishi wake saa ingine. Ukiangalia kama Biblia sehemu zingine tunaona shetani akitumika na Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22:20 utaona Mungu akiuliza ni nani ataenda kumdanganya Ahab, ama ni nani ataenda kumwelekeza Ahab katika akakufe? Nani ataenda kumdanganya? Nikuulize, kuna wahubiri wa Mungu akienda kumdanganya Ahab? Si ina maana shetani alikuwa hapo, na roho ya shetani ndio ilitumika ikaenda kuingia katika manabii wa Ahab wote, wakamdanganya ataenda kushinda vita. Ina maana shetani ni mtoto tu wa Mungu, kama yule mtoto wako mkorofi mbaya, lakini ni mtoto wako, na wakati mwingine pia humpatia kazi, namwambia leo hata kama ni hivi utafanya hii kazi. Akaenda akamdanganya yale maroho, roho moja akatokea, roho ya kuenda kuingia katika manabii na kuenda kumdanganya Ahab, na akaenda kuanguka katika Ramoth Gileadi. Ina maana shetani pia akiwa mtoto wa Mungu ama mwana wa Mungu, pia Mungu humtumia kama mtoto wake katika kazi zake. Mungu ana haki ya kutuma shetani hapa na pale. Na tunaangalia pia kwa Ayubu, akiomba ruhusa aende kwa Ayubu na anapewa ruhusa na anakubaliwa. Shetani si adui ya Mungu vile mnafikiriaga. Kama shetani ingekuwa ni adui ya Mungu, wakati Yesu alikuwa hapa duniani angemumaliza? Hapana, hakumaliza. Alimwambia tu wakati alimwendea Yesu, Yesu akamwambia, "Shetani achana na mimi." Lakini hakumtuma kusimu, hakumtuma popote. Alimwambia Yesu alimwambia shetani, "Achana na mimi." Ina maana shetani hawana uadui na Mungu kama vile unafikiria. Shetani wewe ndiye mko na adui na yeye, maana wewe ndiye anatafuta uwe mshirika wake, na wewe umekataa. Lazima kudanganye uwe mshirika wake. Shetani ana mistari, mistari ya kuhubiri. Shetani anajua mahali pa kutumia uongo, mahali pa kutumia ukweli. Mara mingi wakati shetani anakuja, lazima kupatikane kuna uongo. Tukiangalia kwa Ibrahimu, shetani alipita mara moja hivi na akaacha uongo pale kwa Ibrahimu, akapita kwa Isaka mtoto wake, akapita kwa Yakobo pale, akapita kwa wana wa Yakobo. Kila nimekwambia, shetani utafuta washirika kila mahali, anapita hivi, anapita hivi, anapitaga mahali hivi, na kipita hivi anaachaga vumbi, anaachaga vumbi, maana anaendaga kama magari ya vita. Shetani popote anapopitia hivi anaweka alama. Kama hutakuwa umejisikia, shetani atakuweka alama ambayo hautaisahau maisha yako, alama ambayo itakuwa ni kama kamba, akikupitia hivi anakuweka kamba kwa mguu, anakufungilia mahali, na unapojaribu kwenda mbele unashindwa. Ni kama vile naonaga wale wawindaji Wakiwa na mchale wa sumu, na wanapoitupa hivi, unakuta yule mchale wakitupa mchale hivi wawindaji wanakuta ile mchale ikisha jeruhi yule mnyama, mwindaji ndiye anajua tu hapo mbele huyo mnyama ataanguka hapo, hivyo hatakuwa na haraka ya kwenda kumtafuta ama kumuwinda, kumkimbiza. Akimweka tu mchale anajua hapo mbele takukuta hapo, we ni nyama yangu. Shetani akipita hivi mahali anaweka mchale wa sumu, na hapo mbele unakuwa chakula yake. Hawa watu wanamangamanga na huku na huku wakisema kwa kanisa hakuna Mungu, ugoje shetani atawashikia kwa hizo manjia wanapita, ati anatoka kwa hii kanisa anaenda kwa hii kanisa, ama anatoka kwa kanisa anaenda kwa wazee wa kitamaduni, anaenda kwa Kiislamu, anaenda huku, anaenda kule. Hao ndio watakuwa washirika wa shetani wa kwanza. Na ugojee. Naitwa Apostle Solo na kupenda mtu wangu.